Wasahlan mpenzi mtazamaji, na ukaribisha ndani ya kipindi cha Deka Deka Viwanjani, kipindi ambacho kujia kila siku ya Ijumaa kuanzia ile mida ya saa 11 hadi saa 12 na marudio yake ni saa 4:30 usiku hadi saa 5:30 usiku. Kwa hiyo mtazamaji, siku ya leo nimeweza kuandalia makala mengi sana tukiangazia kifo cha legend anayejulikana kama Diego Maradona. Tutakuwa tukiangalia historia yake na mingi ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, unaweza wasiliana nami kwa ile mtandao ya kijamii Facebook, utafuta Nahodha Dan Kaunda au Riverside TV KE, pia Twitter ni @DanKaunda ili tuweze kuzungumza moja kwa moja. Kwa hivyo mtazamaji, siku ya leo niko na mgeni ambao tutakuwa tukichambua mambo ya spoti, kwa sababu nilikuelezea kwamba kuanzia Ijumaa hii tutakuwa na mgeni na pia kivipindi vya wiki ijayo, kwa sababu kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa utakuwa unapata kipindi cha Deka Deka. Pia utakuwa na wachambuzi wengi sana tukiangazia masuala ya soka. Kwa hivyo nikikupa vidokezo kwa yale ambayo tutakuwa tukiangazia, yale ambayo tutakuwa tukizungumzia na mchambuzi ambao tuko na yeye, ni kwamba tutakuwa tukiangazia masaibu ya timu ya Gor Mahia kukosa kuenda huko Rwanda kucheza hiyo mechi ya ligi ya mabingwa Afrika. Je, ni swali lipi ambalo lilifanya Gor Mahia wasiweze kuenda kutangazia ligi kuu ya Kenya? Itaanza weekend hii, mechi mingi sana zikitarajiwa kuchezwa na hizo mechi zao zikionyesha kwa runinga yako moja kwa moja, nitakwambia utazipata wapi. Na pia tutaangazia ile transfer rumors ambayo inaendelea nchini Uingereza pia na Europa, masaibu ya Nicolas Pepe, kwa sababu sasa hii wanaona ile 72 million pounds ni kama waliweza kupoteza, hata ingawa wanasema walifuliza, na mengi zaidi tutakuwa tukiangazia. Kwa hivyo mtazamaji, lisaa moja natumai utakuwa utapata burudani safi sana ya michezo. Kwa hivyo moja kwa moja tunajiunga na mgeni wangu tuanze kuzungumzia masaibu ya Gor Mahia. Timu ya Gor Mahia ilikuwa inatarajiwa kucheza na ile APR ya Rwanda, na kwa hivi sasa ni kwamba hiyo timu hawajaweza kupata zile hela ambazo zinahitajika. Moja ya hela ambayo hawajapata ni kwamba wachezaji wanafaa kupimwa COVID-19 kabla ya kusafiri, na wale viongozi wa timu ambao watasafiri kufikia hivi sasa hivi halijaweza kutendeka. Hiyo siku ya Jumatano ni kwamba yule ambaye CEO wa ile FKF anajulikana kama Bill Otieno alisema kwamba hiyo timu FKF atasaidia Gor Mahia kupata tiketi, lakini baadaye ni kwamba Alhamisi ni kwamba mambo yaliweza kugeuka baada ya FKF kusema kwamba hawataweza kusaidia hiyo timu ya Gor Mahia. Je, ni masaibu gani ambayo yanaendelea kwa hiyo timu ya Gor Mahia na kwa Kenya ujumla? Kwa hivyo leo moja kwa moja niko na mchambuzi wangu, nataka tuangazie yeye anaonaje hiyo swala ya Gor Mahia na kipi ambacho kinafaa kufanya kwa soka ili tuweze tusikuwe na hizo tatizo.
Shukran sana Bwana Kaunda. Nafikiri ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba timu kubwa kama Gor Mahia unapata hawawezi kusafiri kwenda mechi. Ya, nafikiri wako na mdhamini BetSafe ambaye kidogo anafaa kuingilia kati ili waweze kusafiri. Nayo federation kama walikuwa wamesema kwamba wanaweza wanunulia tiketi, sioni mbona wasifanye hivyo, kwa sababu wakati naenda kule naenda kuwakilisha nchi.
Kwa sababu ukiangalia hapo awali kulikuwa na issue na president wa soka Nick Mwendwa na Gor. Kwa sababu ukiangalia coach Brazil alileta, baadaye aliweza kung'olewa, na alikuwa anatashisha kwamba yeye hakuweza kuambiwa kama hiyo kocha hawajui vile hiyo kocha ameingia. Labda inaweza kuwa hiyo ndio swala
Huenda ikawa, lakini sidhani linaweza kuwa jambo zuri kwa sababu kama ule kocha hana yale makaratasi ambayo CAF inahitaji, tena hawezi safiri.
zile stakabadhi
Na nafikiri Gor Mahia wakimpa kazi walikuwa wanafaa kuwa wamefanya research yao, wajue kwamba kama anayo makaratasi.
hiyo search yao. Udhaifu uko wapi? Sababu kocha ni mgeni amekuja, FKF ndio baba.
Yeah.
Si unaona hapa kama FKF walifeli ama unaona sababu mtu ametoka nje hawajaweza kumwangazia. Lazima uangalie kocha ametoka wapi, amefanya nini, amekuwa wapi, karatasi zake ziko aje. Kwa nini wao wanaruhusu wakocha wakuje? Ukiangalia ni swala ambalo limekuwa likisumbua nchi. Kwa maoni yako unaona ni FKF amelala ama ni kuna ule kama Kenya kutoa kitu kidogo corruption mahali
Mimi maoni yangu nafikiri FKF imetoa procedure ambayo ama qualification ambazo kila kocha anafaa kuwa nazo ili aweze kuchukua timu ambayo inacheza top flight football in Kenya,
ambao ni CAF grade A?
CAF grade A. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu wa Gor Mahia kuhakikisha kwamba mkufunzi ambaye wanaleta yuko na yale makaratasi ambayo iliwafurahisha wao. Lakini ukiangalia Kenya, FKF ndio ambayo ina run football hapa, kwa hivyo Wanafaa kuangalia na kuwapa ushauri nafikiri.
So wanafaa kuangalia. Tuseme hiyo upande, So upande walifeli kwa sababu hawakuangalia. Tuseme hivyo. Sababu ameingia, unajua CAF sasa ndio imekuja kugundua kwamba huyu ana karatasi.
Yeah.
So hapo hawakuweza kuangalia.
Lakini kulingana na federation, nafikiri yule coach amehitimu kuweza kucoach mechi hapa nchini za huku nchini, lakini sasa CAF wamesema kwamba yeye hawezi enda kule.
Za huko. Tuangalie huyu amechukua Juma Omolo Panzo kama caretaker kama nini. Omolo Panzo unaona ana uwezo wa kusukuma Gor Mahia. Hata kama tuseme kwamba miujiza itafanyika waende.
Yeah.
Panzo na imani naye kusukuma Gor kwa Confederation sababu ni hiyo level bado hajaweza kufika, aweza kuchezesha timu hapo.
Kwa kimakaratasi yuko na qualification ambazo zinahitajika.
Ziko lakini practical part,
Lakini sasa kwa maoni yangu sioni likiwa jambo la busara ambapo wewe ni kocha wa timu ambayo itakuja tena kucheza na Gor Mahia hapa nchini na unaenda kucoach Gor Mahia.
Na bado.
Kwa hivyo nafikiri ni vile imekuwa on short notice wakamwendea yeye, so to wish all the best, tunatarajia wataperform vizuri, lakini tungoje tuone.
Kwa hivyo mtazamaji, hao ni yale ambao ni tumeweza kuzungumzia Gor Mahia. Kwa hivyo ni masaibu ambayo yanaendelea. Ushasikia vile mchambuzi wetu anajulikana kama James Irungu amezungumzia. Kwa hivyo federation nayo lazima tuweze kuangalia, je, ule uzito gani ambao utakuwa ukiendelea. Ikiwa kocha anakuja baada ya mwangazi, baadaye tunaambiwa kwamba kocha hana ile hadhi. Kenya tumekuwa na shida sana. Ukiangalia klabu ya Gor Mahia imekuwa na makocha wengi kutoka nje, lakini hawafanyi vizuri. Ndio maana rais wa soka kuna siku ambayo aliweza kusema kwamba kwa nini wasiangazie wale makocha wa nchini na wakocha wa humu Kenya wako na kila kitu ambacho kinahitajika. Kwa hivyo ni yale masaibu ambayo yanafuata timu ya Gor Mahia. Je, FC Leopards nao watafuata kwa sababu wako na mzungu kutoka ile nchi ya Czech, Thomas Tuchel, naye atafanya vipi ama bado masaibu yatakuwa yale yale ya Gor Mahia? Kwa hivyo mtazamaji, ni awamu ya kwanza tunaendelea. Tunaingia upande mwingine. Nataka tuangazie kwamba ligi kuu ya Kenya itang'oa nanga siku ya Jumamosi. Ligi hiyo ilikuwa inatarajiwa wiki iliyopita ianze kuanza, lakini kutokana na vilabu bado havijafanya ile kuangalia kupima wachezaji COVID, kuna masuala mengi ambayo yalikuwa bado hajaangazia, ndio maana hiyo mechi zikaweza kusitishwa kwa wiki moja ili waweze kumaliza, na kwamba vilabu vingi viliweza kufanya kupima wachezaji wao, na bado hii klabu ya Gor Mahia haijaweza kupima wachezaji wao COVID-19 ili kuanza ligi. Kwa hivyo ni masaibu ambayo bado yako kwa upande wa Gor Mahia, na timu ambayo ni kubwa, iko na wafundi, kuna ufuasi mwingi sana, hata ingawa sasa hivi duniani vilabu vingi sana vimeathirika. Wanaangalia kama timu kubwa sana zimeweza kuathirika. Ukiangalia kama timu ya Juventus kusema ya kwamba haina uwezo ya kulipa Cristiano Ronaldo na wanataka kumwachilia. Kwa hivyo ni kama kuna tatizo, lakini tunatumai kwamba kuna mtu ambaye mdhamini atasaidia Gor Mahia kwenda kwa APR ama APR wacheze nao, sababu mara mwisho kucheza hii timu APR iliweza kushinda Gor Mahia nyumbani na ugenini jumla ya mabao 6-0. Kwa hivyo tunaona ikiwa atabahatika kwenda ama namna gani. Kwa hivyo tunangoja tuone. Kwa hivyo Gor Mahia malalamishi yao waliweza kupeleka kwa FKF aweze kutumia CAF barua kusongesha hii mechi mbele, lakini hakuna majibu ambayo yamepata kutoka kwa FKF. Kwa hivyo tunaomba Rais Nick Mwendwa aangazie hilo swala, kwa sababu hii ni timu ya kitaifa na inaongoza taifa la Kenya. Kwa hivyo ile hata wakienda kucheza ile anthem itachezwa si ya Gor Mahia, ni ya Kenya. Kwa hivyo tunatumai kwamba hata serikali tunaangazia ile waziri wa michezo ambaza na Amina Mohamed pia ataweza kuingilia kati ili aone vile mambo yatakuwa. Hata PS wa sports pia anafaa kuangazia hilo swala sana, tuone vile tutasaidia vilabu vyetu vya Kenya, kwa sababu hii masaibu ya Gor Mahia yanaletwa na hao hao tu viongozi walipoondoa zile betting companies Kenya zilikuwa zinasaidia timu. Haya ndio masaibu. Kwa hivyo inafaa serikali iweze kuangazia timu ya Gor Mahia, iweze kuzungumzia, iweze kuhakikisha Gor Mahia ameweza kupata usaidizi, kwa sababu hatuwezi nyamaza tukiangalia mambo yakifanyika, kwa sababu ni vijana wanaumia, watoto watu wanaumia mahali watu wengine wakifurahia. Kwa hivyo James, tuingia upande mwingine. Ligi kuu ya Kenya inaanza weekend hii na ni mechi ambazo ni nyingi sana. Kwa hivyo naangalia vijana kutoka mwezi wa tatu waweza kucheza. Kwanza tuangalie kwanza hii ligi yote, wachezaji hawako sawa. Hawako sema wale fit, kwa sababu unaona ni kama miezi 9 hivi.
Kwa ile active football.
Yeah.
Hii ligi ikianza kesho tutarajie nini? Ma muscle pulls ni nini? Vitu gani unatarajia hapo?
Nafikiri ni jambo nzuri sana tu, tumekuwa hatuna mpira kwa muda mrefu na kuona ligi itaweza kurudi hii wikendi, nafikiri mashabiki wote wa mpira wamefurahia sana. Nikiongelelea kuhusu pre-season ambapo wachezaji hawajakuwa wakicheza, jambo zuri ni kwamba ni timu zote, sio eti ni timu kadhaa, ati kuna zile ambazo zitakuwa na advantage kuliko zile zingine. So nafikiri inaweza kuwa jambo la busara ambapo watakubalishwa wakati wanafanya mabadiliko waongeze the number of players ambao watafanyiwa substitutions.
Niseme kama watano hivi, sita.
Kama watano itakuwa jambo zuri sana. Yeah.
Na kwa sasa ukiangalia kama mechi ambazo zinaanza, ni kwamba FC Leopards wanaanza na Tusker. Tusker ni timu ambayo tuseme kwamba hawana ile tatizo ya mihela. FC wamekuwa wakiyumba yumba kwa uongozi wake Dan Shikanda. Hata kama mechi za kirafiki wameshinda shinda. Angalia mechi ya mwisho walicheza na Harambee Stars under 20 wakaishinda 3-2. Wamecheza Western part of Kenya wameshinda shinda ma friendlies, wako chini ya uongozi wa Thomas Tuchel kutoka Czech. Tuanze hii Tusker, unaona matokeo yapi? Unatarajia nini kutoka kwa hiyo mechi? Sababu umecheza, unaelewa. Hujacheza kwa muda, mechi ndio competition. Maybe.
Nafikiri si mechi za kwanza hakutakuwa na msisimko vile, kwa sababu wachezaji wote wanahitaji muda ili waweze kuzoea ama kupata ile match fitness. Kwa hivyo sitarajii mechi hiyo itakuwa na mabao mengi vile, labda bao moja ama mbili ikiwa imeenda sana. Yeah.
Na dabi kuna Vihiga United wanacheza na Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz msimu uliopita walimaliza ligi nafasi ya pili nyuma ya Gor Mahia. Vihiga sasa ndio wameingia kwa ligi, bado kuna ile kung'ang'ana. Hii ni dabi, nasema Western Derby. Unaona hapo, tukiangazia hapo, wachezaji mmoja amepanda, mwingine alikuwa hapo.
Yeah.
Uzito gani uko kwa hiyo mechi?
Ile ni mechi nzuri sana, ile ni derby, lakini nafikiri kulingana na uzoefu wa Kakamega Homeboyz, tukiangalia hata msimu uliopita wakiwa chini ya mkufunzi Nicholas Muyoti walikuwa na matokeo mazuri sana, na huenda kama ligi haingesimamishwa juu ya corona, labda wangekuwa kwa nafasi nzuri.
Walionyesha
So nafikiri watakuwa ndo wenye uwezo wa kushinda ile mechi. Tukiangalia Vihiga ndio wamepanda baada ya kucheza na Kisumu All Stars. So nafikiri Kakamega Homeboyz wataibuka washindi.
sababu watakuwa huko Western part huko, na hasa unajua shida ni ile mashabiki hawataruhusiwa kuingia kwa uwanja.
Yeah, unfortunately.
Mashabiki wangeingia kulikuwa na msimu. Saizi ukiangalia upande tuko na timu nne upande huo, sababu tuko na FC Leopards, Vihiga United, Kakamega Homeboyz, kuna hii timu inaitwa Western Stima.
Yeah.
Kwa hivyo ni kama upande wa Western soka imemea vizuri.
Tena sana.
Tuangalie mechi ambayo kocha Francis Kimanzi kesho ako na kazi ya kwanza baada ya kuteuliwa kama kocha wa Wazito, na wako na Kariobangi Sharks.
Yeah.
Kariobangi ni timu ya President, hawana shida. Hao Wazito mdhamini wao wanatoka Hispania. Kwa hivyo ni masongo wanakutana, hawana shida ya pesa. Niseme fitness ndio shida. Unatarajia mechi vipi? Chini ya uongozi. Kwanza sana sana tuangalie uongozi wa Kimanzi.
Kimanzi ni kocha mzuri sana. Nafikiri tumeweza kuona matokeo yake akiwa kwenye timu ya taifa na wakati ambapo walikuwa ile timu ya Mathare United wakisaidiwa na John Kamau pale. Wameweza kuja juzi tu, kwa hivyo labda hawajaweza kuzoeana na wale wachezaji vizuri, but baada ya muda nafikiri watakuwa na matokeo mazuri.
Wazito imekuwa na ile huruka ya kuvuta sana makocha. Wamezuia karibu makocha 7 kwa miaka miwili.
Yeah.
Unaona Kimanzi anaweza shikilia sana hata kwa hiyo timu kwa muda, sababu ule mwenye bwenyenye wa hii timu na ule bwenyenye wa Chelsea hakuna utofauti.
Yeah.
Kama hakuna matokeo ni kutembea.
Nafikiri watampa muda kulingana na Kimanzi ni mzoefu akiwa na John Kamau. Hao ni wakufunzi ambao wamekuwa kwenye timu za taifa. Kwa hivyo nafikiri Wazito sasa hivi naweza sema wamepata kocha ambaye watampa muda, na wakimpa muda nina matumaini kwamba watapata matokeo mazuri.
Tukiangazia mechi ambayo itapigwa hii weekend, kuna Western Stima na Bidco. Hawa ni watu wamekuja kwa ligi sasa, ukiangalia kama Bidco. Unaona hii game ni tuseme kama sasa ndio wanakuja. Western Stima washakuwa kwa league, so wanaelewa ile uzito. Bidco pia wameingia, tuseme kwamba upande sasa wa Central tuko na timu.
Kwanza tuangazie hii Bidco. Inaweza beba ule ufuasi vile Thika United ilikuwa na ufuasi upande wa Central?
Kwanza nafikiri sisi mashabiki wote wa hapa Central tumefurahia sana kwamba Bidco baada ya muda mrefu, nafikiri wamecheza zaidi ya miaka 15 kwenye daraja la pili. Kwa hivyo wao kupanda ligi kuu tunafurahia sana. Na nikiangalia mechi hiyo utapata kwamba Western Stima wamekuwa na shida kadha wa kadha, karibu timu ivunjwe
Baada ya ile kampuni ya stima Kenya Power kujiondoa.
ya kampuni ya stima. Yeah, so na Bidco wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. So natarajia kwamba naomba kwamba wakuwe na matokeo mazuri kwenye ligi. But nafikiri kwamba hata ule kocha Akuli akiwa pale hatarajii kwamba anaenda kuchukua ligi ama kumaliza pale juu.
Kwa hivyo ajaribu abakie kwa ligi, kitu kikubwa kwamba abaki kwa ligi.
Yeah, target ukiingia ligi ukiwa msimu wako wa kwanza ni ubaki kwa ligi.
Aha.
Na nafikiri wanaweza.
Tukimalizia kipindi kwa hii awamu ya kwanza, tulikuwa kwa mtaa, tulikuwa tunaangazia Harambee Stars. Saizi hatuna hope, ama wewe ipa hope iko bado?
Ni ngumu lakini wanasema mpira ni 90 minutes.
Unajua yes ni 90, lakini kuna mahali ingine unaangalia hivi unaona huku hata mkipewa 300 ni kubaya.
Nafikiri tulipoteza nafasi yetu wakati ambapo hatukushinda wa Comoros hapa nchini, but tugoje tuone, you never know.
Masaibu ya Olunga, wengi wanasema Olunga ndio tulikosa. Unaona kwamba Olunga, bila Olunga hatuwezi, sababu tumekuwa tukizoea Oliech, bila Oliech kuna mabonus. Oliech ameondoka, Olunga amekuja, bila Olunga tuna wa kutufungia. Tutaishi hivyo Kenya ama nini, kipi kinafaa kufanywa?
Hatufai kuishi hivyo. Kwa mpira wanasema ni a team sport, si mchezo wa mtu mmoja. Lakini ni kweli kwamba kuna wachezaji ambao huweza kubeba timu na wakati hawako unapata hata morale ya wachezaji wengine inashuka kidogo.
Inashuka
Mimi kwangu matumaini yangu ama nafikiri kwamba Olunga angekuwa tungekuwa na nafasi bora.
kwa sababu tuseme kwamba Harambee kweli walicheza, kitu walikosa ni yule tuseme kwamba mtu ambaye ni yule akipata nafasi ya kufunga.
Yeah.
Hiyo ndio pekee, sababu ukiangalia kina Masudi Juma, si yule Masudi Juma tulikuwa tunajua akiwa Kariobangi Sharks. Kweli yule mchezo wako ameweza kupunguka. Tulikuwa na mashabiki ambao walikuwa wanatoa maoni kuhusu kitu ambacho kinafaa kufanywa kwa timu ya taifa ya Harambee Stars, na tulipita kwa mitaa. Kwa hivyo mtazamaji, nakupa nafasi usikie vile mashabiki walizungumzia mambo ya uongozi wa soka ya Kenya na kile ambacho kitafanyika nchini Kenya. Ni kipi ambacho kinafaa kufanywa na yapi ambacho tunafaa kuangazia ili soka ya Kenya iweze kupanda. Unaendelea kutazama kipindi cha Deka Deka Viwanjani kwa runinga yako ya Riverside. Awamu ya kwanza inatamatika hivyo, tutarejea awamu ya pili. Tunataka tuzame kwa ligi ya mabingwa na tuangalie zile mechi ambazo zitaweza kusakatwa wikendi hii kwa ligi ya Uingereza na ligi tofauti, na mwisho tutamalizia zile transfer windows ambazo zinapangwa nchini Uingereza, kwa sababu Januari inakaribia, na kawaida Europa ikifika Januari kuna ile kuuza na kununua wachezaji. Ndio tutaangalia masaibu ya Nicolas Pepe anaelekea wapi, sababu saizi ni kama hana maana, atafuata mambo ya Ozil ama kukoaje? Kwa hivyo tukutane kwa awamu ya pili baada ya kusikiza maoni ya mashabiki, itakuwa tamu zaidi. Endelea kutazama.
Mi ni mkaaji wa Kahawa Wendani na tunakuwa na changamoto sana katika timu yetu ya kitaifa ya Harambee Stars. Na ile changamoto ambayo mi ningependa kuijadilia ama ningependa sana kuieleza, changamoto ya grassroots. Kuna talanta mingi sana ziko mtaani hapa hivi. Kama wangependa sana wakuje management ya kitaifa hiyo ya FKF, wakuje mtaani waweze kujua wale watu ambao vijana wadogo ama wale ambao wanacheza mpira sana. Wangeweza kunini. Lakini changamoto ambayo inakumba hiyo timu ya kitaifa ni ile management yao. The management is not efficient because there's a lot of corruption where we find for you to progress from the next level, from the lower level to the upper level, there must be like kutoa bribe, ama tuseme kwa Kiswahili kitu kidogo ili uweze kupewa chance kucheza katika taifa. Lakini wangependa wakuje watoe wachezaji from the grassroots, ingekuwa swadakta sana. Hayo ndio maoni yangu.